Karibu wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi nipo studioni ninazidi kufuatilia hafla ya mazishi ya aliyekuwa mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ngeno na wengine wanne ambao waliweza kuaga naye pamoja kwenye ule mkasa wa ndege ambao uliweza kutokea wiki iliyopita. Hali si hali pale upande wa Emurua Dikirr, Narok County. Hali si hali, wananchi wamenuna, wananchi wamekasirika. Hilo nitakueleza kwa undani, lakini kwa sasa kuna kanda ambayo nimeweza kupokea hapa, wananchi wakimpea kichapo kikali, kichapo cha mbwa polisi ambaye alitumwa pale kwenda kuleta hali ya usalama katika yale mazishi. Kulingana na mwelekezi wangu kutoka upande wa Emurua Dikirr, kwa sababu mimi singeweza kufika pale, ananiambia Bwana Ezra, kilichosababisha huyu polisi kutandikwa, alianza kumcharaza mama mmoja na wananchi wakakasirika. Polisi anamtandika mama na wananchi na wao wakainuka juu, wakaamua kumpea adhabu huyu afisa wa polisi. Haijulikani ni kipi ambacho huyu mama aliweza kufanya, lakini unapaswa kuelewa mpenzi mtazamaji, sasa hivi huzuni ni mwingi kwa wananchi. Wananchi wako na huzuni upande wa Emurua kwa kumpoteza kiongozi wao, na kipindi ambapo upo na huzuni utakuja kugundua baadaye kwamba kuna kitu ambacho uliweza kukifanya ambacho maybe hakikukuwa kizuri. Tunaelewa upande wa Emurua Dikirr wananchi walikuwa wanampenda mbunge wao. Wananchi walikuwa wanampenda mbunge wao. Kipindi ambapo walisikia taarifa kwamba ameaga dunia, wengi waliweza kuvunjika roho zao, wanaomboleza. Lakini hata polisi na wao wanapaswa kuelewa kwamba wananchi wanaomboleza, sio kuwatandika wananchi. Angalia ikanda, polisi alikamatwa akitandika mwananchi na wananchi wakakasirika, na wao wakamtandika afisa wa polisi. Yaweza ikawa kwamba kulitokea na vitu ambavyo polisi hawakukuwa wanataka. Ninajua even plain clothes police officers wako hapa kwenye haya mazishi kuweza kuhakikisha kwamba Ruto hatapigiwa kelele, Ruto hatakuwa embarrassed nyumbani kwao. Watakuwa wanahakikisha kwamba Ruto hatafanyiwa chochote. Lakini kama mama alifanya kitu ambacho kikikuwa kinawapendeza, haipaswi polisi kumtandika. Ewe polisi mwenye unafanya haya mabaya, kumtandika mzazi wa mtu, hebu jiulize, ni mama yako mzazi anafanyiwa hivyo? Utasikia vizuri? Kipindi cha maandamano ya Gen Z, polisi wengi walikuwa wanawatandika risasi vijana wa Gen Z. Lakini niliona afisa mmoja akiomboleza na kuangua machozi kwa sababu ndugu yake alipigwa risasi na kuaga dunia, lakini kipindi ambapo walikuwa wanapiga wengine hawakukuwa wanalia.
Kwa hivyo naomba nikueleze yale ambayo yalisababisha wananchi wako na hasira mpaka wakamtandika huyu afisa wa polisi, na kuomba uweze kusubscribe, bonyeza kengele, like video. Ukilike video mpenzi mtazamaji, automatically utakuwa umeweza kuchangia kwenye ukuaji wa hichi kituo, ili tuendelee kukupea taarifa ambazo zinatendeka. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Lazima uweze kuelewa kwamba wananchi wanaomboleza kumpoteza mbunge wao mpendwa, mbunge ambaye alikuwa anawatetea. Angalia kama watu upande wa angalia watu kama vile upande wa Ang'ata Barikoi, mashamba yao yalikuwa na kunyakuliwa, akakataa yasinyakuliwe. Watu wa Mau Forest, Ngonga alikuwa anasema kwamba wapewe kitu ambacho kinaitwa fidia. President Ruto alitumia mambo ya Mau Forest kumpiga vita Raila Odinga kipindi ambapo alikuwa waziri mkuu. Ninajua. Alafu sasa hivi amefika kwenye kile kiti cha urais amesahau mambo ya Mau.
And I would wish, without an apology, to say that I'm disappointed. I'm very disappointed with the sentiments expressed by a big man of his caliber. Those are matters which should be left to smaller politicians like us, small fish.
There is no single house that the government has burned in Mau.
People have been claiming.
Yeah?
We've seen pictures.
I saw one member of parliament, one member of parliament went to, he was posing.
Right.
He went and lit a house and he was posing, literally.
He went and lit a house.
And he was posing, you know, in front, and he was posing there, alone.
He lit the house himself, that's it.
There was nobody else. The owner of the house was not there. Even the cows were not there. The chicken were not there. He was posing, and it was in one media house.
He is somebody who is living in denial. He should have visited Mau and investigated properly before laying allegations against me that I burned those houses. And I wish he apologized to me and apologized to the people of Mau, the people who are living in cold. We were called that there are some houses which are being burnt. And we visited there, we found the houses being burnt, and we found the AP and KFS in that particular venue. We can see a house being brought down.
On this.
So they are trying to create a narrative that people are being evicted. By the way, the president and I meticulously follow that issue. We have engaged the local community. We have engaged the local leadership.
But instead of addressing these matters, the government instead has turned the situation into witch hunt and trying to claim that a certain politician, who is me, went to the Mau and said the houses ablaze. This is a matter which he actually championed when he was fighting the former prime minister. He fought it hard to ensure, he even went there and cried and wept. We want to know if he doesn't feel comfortable and somebody also go and look at the people who are suffering. If he thinks that was his preserve, then he should know that other leaders have been born, who also need to go and look at those people who have problems.
We have engaged the local community. We have engaged the local leadership.
Right.
We have fashioned out an agreement, and shortly that issue will be brought to bear.
Wananchi wanateseka. Wananchi wanaomboleza, wamempoteza kiongozi ambaye alikuwa anawatetea. Na tunaelewa kipindi ambapo unaomboleza unaweza ukafanya kitu ambacho hata wewe baadaye utakuja kujutia, lakini hilo halihitajiki, haliwezi likawapea polisi garantii ya kumcharaza mama ya mtu. Kwa hivyo jambo la kwanza, wananchi wanaomboleza kumpoteza kiongozi wao, na polisi wanapaswa kuelewa. Ona sasa, afisa wa polisi akakosa kuelewa, ametandikwa, amepewa kichapo. Sasa hivi ninajua ameumia na sio vizuri, hata yeye ni binadamu, lakini kipindi ambapo anamtandika mama ya mtu ni vizuri. Namba 2, wananchi wamekasirika sana upande wa South Rift. Sitaki nizungumze mengi. Wananchi wamekasirika sana upande wa South Rift kwa sababu kusema ukweli hakuna maendeleo ambayo wamepewa. Mfano sasa hivi leo siku ya Ijumaa Tarehe 6 Machi mwaka 2026 asubuhi, kipindi ambapo magari viongozi walikuwa wanaelekea kwenye yale mazishi upande wa Emurua Dikirr, hata msafara wa rais ulikwama kwa daraja kwa sababu miundo mbinu, miundo msingi haijaweza kuundwa pale. Barabara hamna, maji safi, yani mtaro wa kupitisha maji hamna. Maji yamejaa mtoni mpaka yamevunja kingo zake, yamejaa kwenye mto. Nilishangaa mpaka trakta zinapita kwa daraja ambalo liko na maji. Barabara ni mbovu, kumaanisha hata wao wamesauliwa, wamesaulika na serikali hii waliweza kuipigia kura. Hayo ndio yanakasirisha wananchi.
Lugait en chu mutu akinye bore kaik ne.
Na muongee Kiswahili.
Ak ing'ololi Kiswahili yo makutit tugul.
Muongeleshe Kiswahili.
Mimi sitaki nizungumze mengi kwa sababu niko na jukumu la kufuatilia yale ambayo yanaendelea hapa kwa studio kutoka upande wa Emurua Dikirr, kwa sababu sasa hivi kipindi ambapo ninaunda hii kanda, ninaona mhubiri anahubiri, unaweza ukasikia mhubiri anahubiri.
Safari inakuwaga na mwisho. Leo tumesanyika kwa sababu ya wapendwa wetu ambao walitembea miongoni mwetu, wapendwa wetu.
Kwa hivyo nitakuwa nafuatilia hili nihakikishe kwamba ninakupasha. Cha msingi tu like video, subscribe, bonyeza kengele, nitakuwa nakuletea taarifa pindi tu zinapoendelea kuchipuka. Mwenyezi Mungu akubariki. Pole sana kwa ndugu zangu wa Kipsigis kipindi hichi cha majonzi tunapomuaga ndugu yetu, kiongozi wetu ambaye ni aliyekuwa kiongozi wa Emurua Dikirr, Mheshimiwa Johana Ngeno. Pole sana.